Ambia kwamba hapa kuna mwanajeshi wa nyumba hii anataka kujinyonga, anataka kujinyonga. Sasa nikawauliza tatizo ni kitu gani? Wale wa polisi wakaniambia, njebu sogelea hapa karibu tukwambie. Nikamwambia sawa, nadhani wewe ni mtu mzima utatueleza, tutasaidiana mawazo. Akanambiaje yule askari anataka kujinyonga kwa sababu ya mapenzi. Nikamwambia sawa. Akanambia, nikauliza wote na mke yupo? Akasema wote hawapo, ila geti lipo wazi. Sasa mimi kwa akili yangu na mawazo yangu walivyokuwa wameniuliza wale maaskari, nikaona kwamba tu hao wanani challenge tu ili kutaka kunifahamu mimi kwamba nikoje au unafahamu vipi juu ya tukio hilo. Mimi nikaendelea zangu na kwenda msikitini kwenda kuswali. Nilivyotoka pale nikaondoka zangu moja kwa moja kazini kwangu. Nilipofika kazini kwangu nikapigiwa simu na mdada mmoja kutoka Bagamoyo, kwa sababu yeye amenunua kiwanja pale unapoona yale maji. Maana yake ina maana nini? Ni karibu. Asema bwana, mbona hapo kunasikia kuna tukio, tukio gani limetokea hapo? Wewe una taarifa aina yoyote? Nikamwambia a, sina taarifa yoyote, bali tu askari saa 11 na kwenda kuswali walinioji kwamba wewe mjumbe hapa niko wapi, nikawaelekeza. Wakaniambia hapo nasikia hapo askari kwamba kesha ua mtu hapo mkewe. Nikamwambia mimi sina taarifa hiyo. Akanambiaje, fanya utafiti ili tujue, kwa kuwa ni jirani hapo. Nilichokifanya mimi wakati narudi sasa shamba, nikafika pale shule ya msingi Ruvu Darajani, nikawakuta wasichana wanaosoma pale. Nikawauliza, eti nyinyi watoto mnasoma darasa ngapi? Wakaniambia sisi tunasoma darasa la 6. Nikawauliza hivi, kwani hapa kuna mwalimu wenu kumetokea tukio? Anasema kumbe ni kweli, kuna mwalimu wetu hapa anakaa Mlandizi amechomwa visu na mumewe. Nikamwambia ah, sawa. Pale pale nikapata uhakika sasa kwamba kweli kumbe lile tukio limetokea. Mimi nikarudi zangu mpaka hapa, na kweli nikuja kukuta watu hapa. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri nakuta yule mtuhumiwa ameshamkamata, wamekwenda naye polisi, kwenda naye kituoni. Ja, hawakumkuta yupo ndani. Walipokuja hapa mtuhumiwa alikimbia. Alikuwepo kwenye nyumba nyingine huko Kilangalanga. Sasa kule tu watu tu katika kuhangaika na kuja hapa mkuta watu wamejaa. Baada ya kuona hiyo tukio hilo, wakauliza hapa kuna nini? Oh, sijui hapa mmoja jamaa huyu kamuua mkewe. Sasa polisi kuambiwa swala hilo, kumbe jamaa ipo kule. Nadhani hapo ndo akafuatilia na kwenda kumkamata kule aliko kwenye nyumba yake nyingine.
Majina unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Ali Kimbokota.
Twende.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mariam George, ni mwenyeji wa Janga Mlandizi. Tukio hili tumelipokea kwa huzuni na kwa masikitiko makubwa, maanake huyu ni jirani yetu tunamfahamu. Jirani yetu tunamfahamu. Kwa baada ya kupata habari hizo, kwa kweli tumesikitishwa na tendo la kinyama la kikatili lililotokea. Mimi wakati tukio linatokea nilikuja hapa nyumbani kwa dada yangu, nimekuta watu, ndo maana ni wapo jirani sana. Nikakuta watu nikauliza kuna tatizo gani, ndo tukaambiwa kwamba mama fulani ambaye mimi namfahamu kwamba akapatwa 1 2 3 kauawa. Nikamwambia kauawa saa ngapi? Wakasema hatujui, lakini taarifa tumezipata usiku, ila mapolisi toka usiku walikuwa eneo la tukio hapa wakizunguka zunguka. Sasa hawakutaka watu kutoka kwa sababu wakijua wanajua rekodi ya nyumba iliyopata shida. Kwa hiyo watakuwa na hofu na uoga kutoka nje. Lakini baada ya kukucha basi habari ndio zilikuwa zimepatikana na habari kuenea kila sehemu. Sisi tunamfahamu kama jirani yetu, mwalimu, ni mwalimu wa shule ya msingi na ni jirani tu. Ni jirani mwema, hana shida na mtu kwa ujumla.
Labda sasa.
Hapana, hatujawahi kusikia watu wanagombana, ila kwenye familia hapakosi changamoto. Kila familia na changamoto zake, lakini siri kubwa wanaijua watu wawili wanaoishi ndani.
Kwa hiyo binadamu watasema hili, watasema hili, lakini siri anaijua yeye muhusika aliyefanya tukio hilo na huyu dada marehemu. Lakini sisi tunamjua ni mtu, tunajua ni nyumba yenye amani, yenye upendo, ufuraha, manake ni watu ambao ni wafanyakazi. Mwanaume mara nyingi anakuwa hayupo, mwanamke naye ni mfanyakazi wa serikali, kwa akitoka hapa asubuhi akirudi zake kutoka kazini anasalimia majirani, anaingia ndani kwake. Sasa hatuna habari nyingine yote na tujasikia ugomvi mwingine wote na wala hatujasikia kelele zaidi ya kaka mtu alivyokuja usiku na kuanza kupiga makelele wanavyosema watu, ndio kidogo watu wakaanza kupata mwanga labda kuna shida, lakini hakuna tatizo jingine tulizosikia kwa muhusika muuaji na kwa huyu mama marehemu, hakuna. Mimi wito wangu jamani, mimi nawahusia tu haswa wanandoa. Unajua kwenye ndoa sawa kuna changamoto nyingi, na kwenye hizo changamoto ndoa inakuwa inahitaji uvumilivu sana. Lakini sasa kama watu umeshindwana, umeshafikia hatua kushindwana, msifanye isifikie hatua tukauana, ni kitendo kibaya. Watu bora muachane kwa heri na kwa amani, ili kwamba kesho na kesho kutwa msalimiane. Na isitoshe hawa watu wameacha watoto wadogo, mtoto wa mwisho miaka 3. Hebu niambie. Lakini kama ungekuwa umeachana, naongelea watoto wao. Kwa mimi jamani, nawahusia wanandoa jamani, tuwe na uvumilivu, na kama mtu tumeshindwana kwenye ndoa, ni bora kuelezana, mimi tumeshindwana jamani, tunaomba tuachane. Lakini sio kufikia hatua hiyo ya mauaji. Maana sasa hivi ishakuwa mauaji mengi ni wanandoa. Na yote ukiangalia nakuta ni vurugu, ni fujo ndani. Watu wameshavumiliana kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku wanashindwana, wanaamua kuuana. Hiyo sio sosi ya kufanya mtu mpaka ukamua. Cha msingi ni kuelezana, kukaa ni watu wazima, maana mmekutana angali mkiwa watu wazima. Mmekutana, kwa hiyo muelezane kiutu uzima. Uite familia, jamani mimi na wewe tumeshindwana. Sitaki kuendeleza naye maisha kwa sababu 1 2 3, lakini sio swala la kufika mauaji. Yaani ni jambo la kinyama, la kikatili sana.
Kwa majina naitwa Saidi Ramadhani, ni mkazi wa eneo la tukio ambapo ni maarufu Janga Mlandizi.
Aha, hebu tuambie wewe sasa tukio jinsi ilivyokuwa, ulipataje taarifa kama bi mkubwa jinsi anavyozungumza, ulisikiaje? Ilikuwaje siku ile ya usiku?
Kwa taarifa kunifikia mimi siku ya tukio kwamba jinsi naonekana changamoto zilivyotokea hapa, kutokana na taarifa zilivyowafikia mwenyewe muuaji, inaonekana alijiandaa kwa tukio hilo na kutuma taarifa labda kwa ndugu yake na kuja na polisi usiku. Kwa hiyo polisi walionekana kuzagaa sana hapa, na swala hilo lilitia hofu sana kwa majirani kutokana na sehemu ni amani sana, hasa kuonekana polisi wanazagaa zagaa, jirani tukapata mshtuko. Kwa kweli kwa usiku ule pale, baada ya kutokea mambo kama hapo na askari kwa wingi sana, inaonekana kulikuwa na hofu ya kutoka nje. Kwa kweli hatukutoka kwa usiku ule, lakini tuligongewa baada ya kukucha asubuhi ndo tukatoka nje na kuona watu wamekusanyika wengi sana. Lakini kutokana na sisi ni wanafunzi, asubuhi ile pale hatukutahamaki sana na jambo lile pale, tulijiandaa kwa ajili ya kwenda shule, na baada ya kurudi ndo nikasikia taarifa kama hizo zimezagaa mtaani kwamba bwana, sehemu ya tukio lile kuna jamaa ameua mke wake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.